Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam Bwana George Timbuka amesema ndani ya mtaa wake kumeibuka na wimbi kubwa la wizi unaofanywa na vijana wanaoishi katika mtaa huo, ambapo ndani ya mwezi mmoja maduka manne makubwa yamevunjwa na kuibiwa vitu mbalimbali. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema serikali ya mtaa kwa kushirikiana na jeshi la polisi waliweza kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo, na walipowafuatilia waliweza kuwakamata na kuwakuta na funguo mbalimbali za bandia.
Mapungufu ya sisi na serikali ya mtaa na wananchi wetu tunaoongoza yanakuwa ni hafifu, kwa sababu asilimia kubwa ya wahalifu ni sehemu ya watoto wao, majirani zao, marafiki zao au ndugu zao kwa namna moja au nyingine. Sasa inakuwa ni ngumu mtu kumtoa sadaka mwanae katika swala zima la ulinzi na ulinzi wa shirikishi katika mtaa au kumpeleka katika vyombo husika vya sheria kwenda kumpeleka mwanae, inakuwa ni swala ambalo kidogo inakuwa ni zito sana kwao. Lakini pamoja na hayo mimi nipende tu kuambia wananchi wangu kwamba ifike mahala kila jambo liwe lina mwisho. Tunapoitafuta amani basi ianzie majumbani kwetu. Hapo ndio tutakuwa mafanikio mazima ya kuweka mtaa uwe katika hali ya usalama na ulinzi.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Bwana Vincent Lucas ametoa wito kwa wazazi wenye watoto ambao wanashiriki vitendo vya wizi kuwaonya na kuwataka waachane na vitendo hivyo.
Tukafanya uchunguzi wetu na tukawabaini vijana watatu ambao kesi yao sasa hivi iko polisi.
Na sasa unatoa wito gani kwa wazazi wenye watoto ambao wanajihusisha kwenye masuala ya uhalifu?
Kwanza nitoe onyo kwamba hawa vijana wanaofanya haya matukio iwe mwisho katika mtaa wetu, na pia hawa vijana vile vile wanaofanya huu uvunjaji iwe mwisho, kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba kuvunja na kuiba ni kesi inamchukua mtu miaka 30 jela.